Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naye furaha sana kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Naye furaha kwa kumshukuru Mungu wa madhabahu hii amenitoa mbali.
Wapi ulikuwa?
Nilikuwa ni kama kaburini.
Angalia huku kwenye kamera.
Nilikuwa kaburini kwa kweli.
Wewe kaburi gani mama wewe?
Nilikuwa nimeshakata tamaa ya maisha. Nilikuwa ni mgonjwa wa siku nyingi, yani miaka mingi. Nilikuwa nimekuwa rafiki wa waganga na hospitali. Nikisikia kuna hospitali sehemu fulani nakimbia kwenda.
Waganga na
Waganga wa kienyeji sasa ndio walikuwa wameshanimaliza kunifanya nimekuwa kisima chao.
walikuwa msukule wao.
Lakini tangu niokoke ndani ya haya madhabahu, kwa kweli naona Mungu amenisaidia, ameniponya. Nilienda hospitali nikapima mara ya kwanza, nikaambiwa nina kansa ya kizazi.
Wewe uliambiwa una kansa ya
Ya kizazi. Ilikuwa kama miaka 6 ilipita tena baadaye tumbo sasa tumbo likawa gumu. Yaani uwezo ukalibonyeza hivi hayo matiti utafikiri nimebeba tofali la block. Nikitaka hata kutembea kwa nguvu mpaka niyashikilie. Na nionyesha kitu ambacho sikioni. Lakini Mungu wa madhabahu hii amenifungua.
Unanyonyesha watoto.
Sielewi kwa kweli. Yaani mimi maziwa nilikuwa nasikia maziwa yanakimbia kifuani kama vile nanyonyesha, lakini nina miaka zaidi ya 20 sinyonyeshi.
Jamani.
Haya, mwaka jana tarehe 9 mwezi wa kwanza nilienda hospitali nikapimwa hapo Mwanza, nikaambiwa nina kansa ya ini.
Kansa ya kizazi, kansa ya ini, mtu huyo huyo mmoja.
Wakaniambia nimekula kizazi tayari, nimeshakula na ini, kwa hiyo hakuna jinsi nisubie tarehe zangu.
Waongo jamani.
Mimi sasa nilitembea kwa waganga, mahospitali, baada ya hapo nilikuwa nimeshakata tamaa, nimeenda kwa waganga wa kienyeji. Wamenilia hela, wamenilia hela, hatimaye wakaniambia mama, inatakiwa uende kuchukua mizimu, uanze kubeba sijui kaniki, bebe sindi kichwani. Nikasema wanasemaga mganga wa kienyeji ni mchawi. Tayari nimeshakuwa mchawi kwa bila kutegemea. Mimi sasa hapa nimetoka, ngoja nitafute Yesu. Nikawa nasikia hapa haya madhabahu kwamba yanaponyesha watu, ila nilikuwa mbali. Nikaamua kuja. Kuanzia mwezi wa 4 nimefunguliwa. Yaani kila jinsi ninavyokuja hapa kanisani, Mungu wa madhabahu naye amenifungua. Yaani mimi nilikuwa nimekuwa ni mteja wa waganga, ni mteja wa mahospitali. Nikipata kahela tu ugonjwa umeanza. Zikiisha nimeshakuwa mzima. Nikipata tu kahela hoi. Lakini tangu nikanyage hapo madhabahuni, tangu siku nimeokoka hapa, sijawahi kwenda kwa mganga wala hospitalini. Nikisikia kichwa kinanigonga, nikinunua Panadol nikimeza, namwambia Mungu, mimi utumwa ulitosha. Sasa hivi wewe ndio kazi yako hii, mimi nimetoka simezi dawa, natupa hivyo vidonge hapo, naenda kufanya kazi zangu. Sisikii tena kichwa wala nini. Kwa kweli Baba, nakushukuru sana. Asante Baba.
Nawasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Felista Constantine. Nina kila sababu za kumshukuru Mungu Baba, maana maombi ya jana hakika yamefanya kazi kwangu. Kwanza kabisa nilikuwa nimeota kinyama kwenye mguu, yaani kila baada ya mwezi mmoja kinatoka kitu kirefu, lakini ni kigumu, lakini hakiumi. Nilikuwa najiuliza hiki kitu ni kitu gani? Kumbe ni mishale ambayo ilikuwa nimerushiwa kwenye miguu. Miguu ikawa inawaka moto, lakini sikuweza kujua kwamba hiki ni kitu gani, ila nilikuwa tu nakitoa, nikishindwa kutembea, kuvaa viatu nakitoa, yaani ukikinyofoa kinabaki kishimo tu pale uliponyofoa. Alafu miguu ilikuwa ikiwaka moto. Wakati mwingine unahisi tu baridi, mikono inakupa ganzi, unasikia vitu vinatembea kwenye vidole, kwenye miguu vinatembea, mifupa inauma. Lakini nashukuru Mungu, jana nimefunguliwa. Siku ya Jumatano nilikuwa nasikia maumivu sana. Tumbo la chini lilikuwa linaniuma sana. Himili la uti wa mgongo.
Mifupa yote ilikuwa nahisi, yani nilikuwa nahisi maumivu tu, lakini sikujua nini kinachonifanya niume. Kumbe Mungu alikuwa ameniona, na somo la jana Mungu alikuwa amemuonesha mtu wake kwamba kuna mtu mwenye tatizo kama hili ya kupasa ulifundishe ili watu wapate kupona. Ninashukuru sana, nimefunguliwa. Ushuhuda wa pili, mle ndani mwangu nilikuwa na wadudu, ukiweka nilikuwa na panya, yaani nikiweka mtego sikamati hata panya mmoja, na wanasumbua kweli. Juzi ilikuwa ni siku ya Jumatano, nikasema sasa hapa nimetoka leo nawawinda niwapige kabisa, yaani hata nikikamata mmoja wataambizana huko, najua wana akili. Sasa kwa nini nikiweka mtego siwakamati, ila nisipoweka ndio wanakuwa na vurugu. Nilikaa, ilipofika saa 8 usiku nikabahatika kumpata mmoja, nikamtandika mpaka akafa. Nikaona kama vile atakufuka, nikarudia kupiga, nilimpiga kweli yani. Kumbe alikuwa amekufa. Lakini somo hilo hilo la jana nilipofika, baba kama alivyosema kwamba tutake mshale wa Bwana, nilipofika nilipiga hiyo mishale mara 7, sikuona mdudu hata mmoja. Na ushuhuda wa tatu, huyu mtoto niliyekuwa huyu ambaye nimebeba huyu, kuna kinyama kilikuwa kimeota juu ya meno kwenye fizi, ila ilikuwa ni Jumatano hiyo hiyo nilikiona kile kinyama wakati namuonyesha kimetoka kirefu chekundu, nikawa ninawaza hiki ni kitu gani, lakini niliweka mkono nikamwombea. Jana wakati tunatoka hapa, kile kinyama nilikiona kimeshaanza kurudia, kiko kidogo kwa mbali. Hakika na huo ulikuwa mshale. Ila baba, ninakushukuru kwa somo la jana. Hakika Mungu amekuonesha kuna watu walikuwa wanateseka. Mungu akubariki na uzidishiwe. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Amos William Ngasa, natokea kijiji cha Muungano, kata ya Nanda, wilaya ya Mbulu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye yeye anatutendea kila itwapo siku ya leo, na mimi namshukuru Mungu. Niseme kwamba kule nilikotoka ni kurefu zaidi ya magonjwa mengi. Bwana Yesu asaidie sana. Kumbe ukiwa katika hali ya magonjwa, Mungu huwa na kusudi na wewe. Endapo unaweza kusema kwamba mimi nimekwisha, lakini Mungu yuko pamoja na wewe katika habari za magonjwa na matatizo mbalimbali. Bwana Yesu asaidie sana. Nimeugua miaka mingi tangu nizaliwe nimeugua, lakini suluhisho la magonjwa yangu ni tarehe 13 mwezi wa 12 2021. Bwana Yesu asaidie sana. Mwezi wa 12 2020, samahani, 2020 mwezi wa 12. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini ni ile kusikia sauti ya mtu wa Mungu akaniambia kwamba nenda kule kijijini kwenu kaanzishe kanisa kule. Lakini mimi mwenyewe hapa katika kuanzisha kwangu nilikuwa najiona mdhaifu. Ina maana kukaa kama nilivyosimama namna hii, najisikia yaani tumbo liko hivi, nilikuwa nikitembea namna hii. Bwana Yesu asaidie sana. Nimeinama kabisa. Ina maana sasa utakapokuwa unaumwa, unaumwa kichwa, unaumwa na tumbo, unaumwa na miguu, hadi utatamani kujimwagia maji yale ya baridi. Bwana Yesu asaidie sana. Ile tarehe 13 mwezi wa 12 nilipoanzisha tu, tangu siku ya leo huo ugonjwa haupo tena, na namshukuru Mungu, kanisa linaendelea. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu, tusikate tamaa endapo tutakapokuwa tumeingia katika hali ya magonjwa, na ukifunguliwa hata hapa, shetani yeye huwa anakuja kuuliza taratibu ambazo mtu aachana naye. Hivi kweli niachana na wewe? Anakupembeleza kama wewe mke wake. Na ndio maana sasa watu wengine tunajikita tunaachana na wokovu, tunaenda hata kwa waganga wa kienyeji, tunabadilisha hata wakati mwingine madhehebu. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, usikate tamaa. Hapa nasema kwamba mnayo bahati kubwa, na wakati ule niliwahi kusema kwamba nina wivu mkubwa wa maendeleo ya mahali hapa. Kwa hiyo wewe uliopo mahali hapa, Kwanza kabisa kiroho, jinsi ulivyokaa umetulia, mwalimu mzuri sana wa maana. Bwana Yesu asaidie sana. Nampenda sana baba yangu, ingali niko mbali mimi. Aisee, redio yangu hapa inamaliza mabeteni, sichoki kununua beteni, ingali na gharama beteni 4, lakini zikiisha lazima niweke. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndicho kilichonisababisha zaidi nifungue kanisa kule Muungano kijijini kabisa mapolini. Hata kama wewe ukifika huko unaweza kusema hivi, wewe umefungua, wala sura haifanani na huku, inafanana kama ya Kahama na maeneo mengine. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kazi ya Mungu inaendelea kule, tunawakaribisha kule Muungano, kata ya Nanga. Kifika kule Nanga niulize Amos William Mgasa, utanipata mapema zaidi. Karibu sana. Shukrani yangu nilitoa jana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa kazi inayoendelea, na vile vile na sisi tuombea angalau ambao tulio wa chini tuzidi kupanda juu, na Mungu awabariki sana.